Mama, sasa kile utafanya, si unajua madhabahu yenye amekuponya? Akasema ndio. Nikamwambia kimbia kwa hiyo madhabahu, ako hapa. Siongelee mtu mwenye ako safari, ako hapa. Haleluya! Najua atatoa ushuhuda wake siku ingine kupitia imani. Yaani kumbe Mungu anakuanga na mipango yake sawasawa. Kama amina, sema amina. Mama amekaa amesubiri na amepona. Kama tungekuwa watu wa kuhangaika, pengine tungesema twendako tupewe dawa ya kienyeji akunywe imalize vidonda, lakini Roho Bwana hakututuma huko, alitutuma kwenye maombi. Yaani sadaka yetu tunatoanga wapi? Family Glory kwa madhabahu, huko ndio tunakimbilia, huko ndio tutapata uponyaji, huko ndio tutapata baraka, huko ndio watoto wetu watasoma, huko ndio tutapata kazi. Kama amina, sema amina. Usikuwe na madhabahu mawili, maana ukiona madhabahu mawili ama matatu, hakuna siku utabarikiwa, hakuna siku utainuliwa. Utaishi ukilalamika, sina kazi, wiki hii sikupata pesa, wiki hii sikufanikiwa, wiki hii sikupata hii. Maana wewe mwenyewe hujaamua na kusubiri wakati wa Bwana. Kama amina, sema amina. Mifupa mikavu, Ezekia akamwambia Mungu, wewe ndio unajua kama itakuwa hai. Haleluya! Apostle akiniambia Overseer, utakuwa hai na nyama itarudi juu ya moyo wako, ya mwili yako, na wewe utapona. Amini, utapona. Haleluya! Wacha kuwa na roho mbili, wacha kuwa na mashaka, subiri, maana utapona. Amen. Biblia inasema ya Mungu akamwambia Hezekia, sema kitu juu ya hii mifupa. Hezekia akanena juu ya mifupa. Biblia inasema mifupa ikasongeleana, licha kulikuwa na kelele kubwa kule kwenye shimo, licha kulikuwa na mapigano kwenye bonde, lakini mifupa